Ndugu zangu katika imani, kwa masikitiko makubwa, waja tumo katika janga la ujinga, dimbwi la ujinga, mwisho tunakosa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadamu walio wengi hatuna mapenzi na Allah subhanahu wa ta'ala, hatuna mapenzi na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badala yake tuna mapenzi kwa wale ambao wacheza mipira. Kuekti kwetu twaekti wachezaji hao, kujishabihisha kwetu tunajishabihisha na hao. Kwa kweli ni mtihani mkubwa sana, mapenzi ya Allah hatutayapata. Ndugu zangu katika imani, maudhui ya hotuba yetu leo ni kubainisha wanaopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala na wasiopendwa na Allah. Ndugu zangu katika Uislamu, aya niliyotanguliza katika Suratul Ali Imran aya 31 na aya 32, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani yake tukufu kwa kusema, Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ikiwa kweli nyinyi mwampenda Allah, ikiwa kweli nyinyi mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni. Mtume wa Allah anasema nifuateni mimi mtume wa Allah, nifuateni mimi mtume wa Allah. Yuhibbukumullah, Allah atakupendeni, Allah atakupendeni. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe madhambi yenu, atakusameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa msamaha tena mwingi wa huruma kwa wale wanaotaka kurehemewa, kwa wale wanaotaka kusamehewa. Enyi ndugu zangu Waislamu, mapenzi ya Allah tumeyakosa, mapenzi ya Allah hatuna. Badala yake watu wanapenda wacheza mipira, mapenzi yao yaliyo juu, wanaweza wakatoa tuza huku kualiko timu haimuhusu mtu. Ndugu zangu Waislamu, kwa kweli tumepoteza penti kubwa sana. Mapenzi ya Allah tumenyimwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema kama kweli nyinyi mwampenda Allah, mfuateni mtume. Kwa hiyo itibau rasul, kumfuata mtume, sababu almahabbatullah, sababu almahabbati llah, ndio sababu ya kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hii ni namba moja. Watakaopata mapenzi ya Mungu namba moja, wale wafuasi wa mtume. Na wafuasi wa mtume kwa kweli ni wachache mno. Leo ngapi na ngapi ambao tumkataa mtume, ima kwa hulka, ima kwa vivazi, ima kwa matendo. Wangapi na wangapi? Wengi. Leo wangapi na wangapi? Vigezo vyao vya kuiga wanawaiga wacheza mipira. Nasikia siji Mayele, Nyunyiza, siji Rastanyoni. Kwa kweli ina lillahi, wanaekti sijitetema. Kwa kweli tumepoteza pointi. Hivi ndivyo alivyo watu. Tena wanaekti, wanaofuata wale wachezaji mipira. Anayefuga rasta anafuata makafiri, wanaokata mikato alikadhalika. Tuma msikitini, kamfuata nani? Huu ni msiba mkubwa sana. Mapenzi ya Allah hatutayapata tukiwa tuwafuata wasiona dini. Na wengi ili wawe wachezaji mpira wazuri, vichwani kwao kwa kweli kuna msiba mkubwa. Wengine watoboa masikio, wengine wafuge marasta, wengine waunganishe manywele. Ndugu zangu Waislamu, mapenzi ya Allah tutayakosa. Kwa itibau rasul, Kumfuata mtume sababu almahabbatillah, ndiyo sababu ya kuwapata mapenzi ya Allah. Namba moja hiyo, watakaopata mapenzi ya Allah ni wale wafuasi wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Huko ndiko kwenye kigo chema. Allah anasema katika Suratul Ahzab aya nambari 21, Allah anasema lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Ndugu zangu Waislamu, mna nyinyi kigo chema, mkitaka muige mwigeni mtume, jinsi ya vivazi vyake, jinsi alikuwa yeye anakata vipi nywele, hapo utayapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa kweli tuna msiba mkubwa. Muda wa swala wasikia makelele, Mayele kafunga, inna lillahi, hana habari na swala yake, hana habari na wajibu aliowajibishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anapoteza wajibu wa Mungu kwa kuwapenda wacheza mipira. Ndugu zangu Waislamu, kwa namba moja, anayependwa na Allah ni yule anayemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namba mbili, wanaopendwa na Allah almuttaqina, inna Allaha yuhibbu almuttaqina, Allah anawapenda wacha Mungu. Kwa hiyo tujinasibishe na sifa hizi za ucha Mungu, tusijinasibishe na sifa za watu wasio na dini. Nambari tatu, mwenye kupendwa na Allah as-salihina, inna Allaha yuhibbu as-salihina, hakika Allah anawapenda wema wanaotenda mema. Hawa ni wachache katika jamii zetu, wengi wanatenda mabaya. Na Allaha yuhibbu salihina, Allah anawapenda watendao mema. Nambari tatu au nambari nne, Allah anawapenda wale wenye kutubia. Inna Allaha yuhibbu tawwabina, hakika Allah ana wapenzi wake na miongoni mwa wapenzi wake wenye kutubia. Tuko bize na toba, tuko mbali na toba, ndugu zangu Waislamu. Nambari tano, ambao wanapendwa na Allah almuqsitina, waadilifu, na hawa ni wachache katika jamii zetu, walio wengi ni madhalimu. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana kutenda wema, kufanya uadilifu kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nambari tano, wanaopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao yukatiluna fi sabilillah, wanapambana, wanapigana jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wengine wengi mfano hao, sababu muda hautuachi mkono, utabidi tukate. Ndugu zangu Waislamu, pa kuiga tuige pa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa tutayapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ai qudwatun hasana, mna nyinyi kigo chema kwa yule anayetarajia kupata thawabu za Mwenyezi Mungu na kuogopa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min.